Huwezi kwenda kuwa na uhuru wa kiuchumi kama hauzalishi. Lakini kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile 28 tunaona sehemu mbalimbali ambazo mwanadamu anaweza kutumia ili kuzalisha kipato. Maana yake huwezi kuzalisha kama hauna kitu cha kufanya. Na fedha, mtu anaweza kusema fedha ni nini? Fedha kwenye ibada ya Kiingereza nilisema money is a reward you are given after providing a certain service or selling a certain product, kwamba ni zawadi unaipata baada ya kutoa huduma fulani au kuuza huduma fulani. Maana yake kama wewe leo hauna fedha, maana yake hakuna huduma unayoitoa ambayo inakustahili wewe kupata fedha. Amen. Na ili uweze kuendelea kuzalisha fedha, kuna kanuni za fedha, kuna sheria za fedha. Kwenye Kumbukumbu la Torati Biblia inasema nitakubariki mashambani. Kwa hiyo mahali ambapo unaweza kuzalisha fedha ni shambani pia. Tunajua watu ambao ni matajiri kwa kulima. Mmoja wao ni nani? Ni Isaka. Isaka alilima. Biblia inasema akapanda mbegu mwaka ule, akavuna kipimo kimoja kwa 100. Kwa Isaka became rich kwa kufanya nini? Kwa kulima. Kwa shambani kuna fedha. Unaweza kuanza kulima kama mkulima mdogo, lakini kwa kadri unavyoenda ukawa mkulima mkubwa.